Fid, wanasema kwamba hip hop ni misingi, na hiyo misingi watu wamekuwa wakitafsiri kwa namna tofauti tofauti.
Yeah.
Wengine wanasema hiyo misingi ni lazima kwamba mtu uwe kauzu. Msingi ni nini kwenye hip hop?
Sijajua tafsiri hiyo ya misingi hiyo umeitoa wapi, lakini imekaa kama ni huka tu ya mtu binafsi. Umeelewa vizuri. Misingi maana yake ni kwamba kumtreat mwingine kama ambavyo wewe ungependa kutreatiwa, kuishi na mwingine kama ambavyo wewe ungependa kuishi nao na vitu kama hivyo, lakini pia kutanguliza mbele utu, heshima na kujitambua. Kujitambua kwa maana ya kwamba kuwa na sense of being, having a sense of who you are, wewe ni nani na nini unafanya. Hiyo ndio hip hop na hiyo ndio misingi ambayo mtu anatakiwa awe nayo, kwa sababu hip hop is the realness of reality, ni ule undani au uhalisia wa ule ukweli.
Wanasema okay.
Unajua unaweza kaa ukweli tu, lakini sio halisi.
Yeah. Okay.
Yes.
Wanasema kwamba recently ni kama vile hip hop ime slow down kabisa, yani ukilinganisha na miaka miwili mitatu nyuma, hip hop imepoa sana. Sababu ni nini? Unaona hivyo pia au?
Nafikiri hip hop imepoa hapa katikati kwa sababu kuna uhaba wa projects nyingi za hip hop.
Yeah.
Kama ambavyo nimesema, vipindi vingi katika radio, ma TV vya hip hop vimeondolewa au havipo kabisa au vipo vichache au havipo kabisa.
Okay. Okay. Yeah.
Tatu, wawekezaji ambao ndio wadau wengi, wadau kwa maana kwamba watu ambao wana contribute kifedha kwa hizo talents, wengi wamekuwa hawawekezi huko kwenye hip hop, wanawekeza kwa wasanii wa kuimba.
Yeah. Okay.
Nachoweza kusema ni kwamba wanakosea.
Okay.
Wasanii wa hip hop ni waelimishaji, wasanii wa hip hop wamejikita kwenye burudani yenye elimu ndani yake.
Hi.
Umeelewa vizuri?
Yeah, man.
Edutainment. Kwa hiyo edutainment ni kitu ambacho kinahitajika kwa taifa letu. Kwa hiyo kuinvest, kuwekeza kwa msanii wa hip hop ni kuwekeza kwa future ya taifa letu.
Okay.
Kwa wanapata vijana ambao wanajitambua, vijana ambao wana maarifa machache ya kujitambua, waone akina nani na nini ambacho wanahitaji kuifanyia nchi yao na vitu kama hivyo.
Hi.